Ule wa Chang'ombe na Keko umefikia hatua gani? Na la tatu ni suala sijui wanaitwa madalali, sijui mawakala, sijapata kujua vizuri.
Wanajiita mawakala.
Mawakala. Sasa mimi nimewasikiliza. Kwanza nimegundua mnategemeana sana. Yaani katika mjadala wenu wenye maduka na huko nyuma mnategemeana. Kwa nini? Kule mbele barabarani kwenye zile showroom hakuna viwanda. Ni wazi vitatengenezwa sehemu fulani au nyuma huku au sehemu nyingine yoyote. Lakini vile vile sio kila duka lina kila kitu. Huo ndio ukweli na huo ndio uhalisia. Maana yake suala la uwakala halitakufa. Ila hapa shida nayoiona nani anafanya, ndio shida ilipo. Mwenye duka ni wakala na asiye na duka ni wakala. Ila tu kuna muda atakuwa anabadilika. Kuna muda atakuwa muuza duka kama bidhaa iko dukani mwake. Na katika hali ya kawaida, hata ningekuwa mimi bidhaa kwangu sina, najua inapatikana duka la tatu. Hivi Kariakoo kuna mtu amekwambia hana bidhaa? Si anakuambia subiri nikachukue store. Kwani sisi hatujui anaenda kununua sehemu nyingine na anaendelea? Sasa huo ndio ukweli, mnategemeana sana hapa. Sasa nachokiona hapa, wekeni utaratibu mzuri. Moja utakaowatambua. Hata hao wenyewe, ni kweli mimi akili inaniingia, mimi siwezi nikaweka duka alafu mtu anakuja anamchukua mteja mbele ya duka yangu. Hii sio, hapana. Hatuwezi tukaruhusu hawa mawakala waende mbele ya duka la mtu alafu wamwambie usinunue hapo, twende kwa hii, inakuwa ni ugomvi, fujo sasa. Ila sasa hawa walioko mbele, tengenezeni utaratibu wa mawasiliano. Yeye hana bidhaa, anakuambia bwana akanichukulia sehemu fulani. Yote mnayaweza kwa sababu mnategemeana. Na swala la ajira kweli ni gumu. Mimi hapa kuna mmoja hapa amesema ameacha uhalifu kwa ajili ya udalali. Sasa mtu kama yule unadhani mimi niko tayari akaendelea kukaba watu? Ukiniambia mimi kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama nichague lipi? Akakabe watu au awe dalali? Sasa hapa ndio tunatakiwa tuanze. Lakini udalali huo lazima ufuate taratibu, usiwe kero. Sasa hapa kwenye suala la usimamizi lazima mjiwekee chama chenu kiwe na utaratibu. Nani wakala ana kitambulisho cha wakala, ili tuweze kutofautisha wahuni, vibaka na mawakala. Kwa hiyo mimi wito wangu kwenu, kwanza kile chama na kuagiza afisa mtendaji kaa nao kuhusu kukisajili kile chama chao, wale wa Chang'ombe na Keko, tukitambue kiwe na uongozi wao. Kikishakuwa na uongozi wao ni rahisi sana tutakapoanza kutoa ile mikopo ya 10% kwa vijana, watu wenye ulemavu na wanawake, inakuwa rahisi chama chenu kikakopesheka. Ndio sasa tutaanza kupunguza hao waliokatikiwa mitaji wakakimbilia kwenye udalali, kwa sababu ni mafundi wanaweza kutengeneza ile misingi imekata. Sasa analazimika, ni kweli ana familia, maisha yake yote yamekaa bondeni huko, alikuwa anatengeneza furniture, leo imekatika, hana uwezo wa kutengeneza kochi, watoto wake wafe njaa. Jamani, kila mtu anafanya kazi anayejua. Huo ndio ukweli. Kazi uliyozaliwa nayo ndio unayejua. Kwa hiyo hana riziki nyingine ya kupata, mtaji wake umekata, lazima atazunguka zunguka tu. Wanasema mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Anakuambia mguu unaotokea ndio riziki yako. Kwa hiyo hawa wataendelea kuja Keko kila siku sababu ndio mguu wao, riziki yao ilipo. Sasa ni wajibu wetu sisi. Ni wajibu wetu sisi kwa upande wa serikali Tushirikiane nao kwa kupitia chama chao, watengeneze utaratibu mzuri wa kufanya biashara, watengeneze utaratibu mzuri wa kutangaza bidhaa zao, ila wasilete fujo mbele ya maduka ya wenzao. Si naeleweka? Sasa kauli ya mkuu wa wilaya ni ipi? Madalali wataendelea kuwepo, ila waende kwa utaratibu ambao huo utaratibu muwe mmejiwekea kwenye chama chenu, na msilete bugdha kwenye maduka ya wenzenu. Hapa imekaa vipi? Imekaa sawa hiyo eh? Imekaa sawa. Sasa na sababu nafikia haya maamuzi, nimesikia mmesema wenyewe, sio ya kwangu mimi. Mmesema hata hao wenye maduka nao ni madalali. Sasa mimi nitaonekana mbona mnaufanya upendeleo? Na wote tumekubaliana wenye maduka hawana bidhaa zote, na hawa madalali ndio watu wa marketing, wauza sera, kochi langu zuri imara. Sasa unategemea nini? Ili mtu auze si lazima apige maneno, aseme la kwangu zuri, la mwenzako baya. Ndio biashara ilivyo. Nasema hizi na nini, propaganda tu za kibiashara. Sema mkiliona duka zuri lile lina bei kubwa mtaani wote, si mnaona kuna, mkiona watu saluni ikiwa nzuri ina vio mnaingia mle, si mnaenda kwenye uchochoro na hii. Kwa hiyo hii haina uhusiano na nani, haina uhusiano sana, sio changamoto kubwa. Haya maneno ya kejeli hautaweza kuyaondoa na ni ngumu, kwa sababu kwanza anamwambia mteja kwa siri. Wewe utajuaje amemwambia cha kwako kibaya au kizuri? Na ili uuze si lazima upige maneno. Kwa hiyo hapa sasa mshindane kwa maneno. Wewe sema ya kwangu nzuri, wewe ya kwangu nzuri zaidi, mimi mtu wangu ni mninga, wewe sema ya kwangu ni mkongo. Ndio biashara mtafanya hivyo. Mbishane bila kuleta fujo. Hii ya kukimbiza magari sio nzuri. Hii ya kukimbiza magari si nzuri. Kwanza mnawakera wateja. Mnawakera wateja, lakini mnapaswa kujua Keko imekuwa sana. Wenyewe mmesema watoto Mbagala wako hapa. Kwa jinsi mnavyozidi kuongezeka, hakuna siku hata moja barabara hii imeongezeka tu hata hii. Miaka 10 iliyopita barabara ilikuwa ni hii, watu mmeongezeka. Ujenzi wa mwendokasi utaongeza watu watakao kuwepo. Kuwa na stendi pale katikati itaongeza wakazi, lakini Keko haijaongezeka ardhi yake hata hatua moja. Kwa misingi hiyo mjifunze kukaa kwenye miji ya kisasa ambaye kuna siku mtafanya biashara bila parking. Kariakoo Shimoni kuna parking. Sasa nyinyi hamjifunzi biashara, ndio kukua huko, ndio kukua kwa Keko. Sasa nyinyi mtumie mbinu, mnawezaje kukaa na wateja katika mazingira ambayo parking haipo? Mnaweza kuongeza hatua moja kwenye mwendokasi kule, hiyo parking mtaitoa wapi? Hapa tu tunasema kuweka shule kwa ajili ya watoto wetu. Si mmeona pale Keko Magurumbasi tunapandisha juu juu ya juu chini kule kwenye gema. Hatuna sema hata kuweka zahanati. Kwa nanyi mjifunze, muwe wabunifu namna gani ya kukaa na wateja. Hapa tumeelewana eh? Tumeelewana eh? Kwa hiyo wito wangu, kwanza mpendane, msilete bugza kwa wenye maduka pale mbele kwa sababu ni haki yao. Tusimfanye dalali ni wa maana sana kuliko yule mwenye duka, na tusimfanye mwenye duka hana maana, na tusimfanye dalali naye hana maana, kwa sababu wote tunatafuta riziki. Sasa hiyo riziki tutafute kwa staha, sawa eh? Huo ndio wito wangu kwenu. Kwa yale mambo mengine mtajadiliana, mtakuja na uongozi wenu, waje ofisini waniambie mliokubaliana, alafu tutafanya tena kikao kama hiki kujadiliana tunaweza tunaendaje, ikiwa pamoja na kushauriana. Okay, hata kama parking hatuna, kitu gani tunaweza tukakifanya kwa pamoja. Na nyinyi mnakaa kila siku, mnaweza mkawa mna ushauri mzuri, mkasema tufunge barabara hiyo sehemu ya parking, au tuwaelekeze watu wafanye parking muda huo, au muda huu mpaka muda huo barabara fulani tuifunge kwa ajili ya biashara.
Sasa haya mtajadiliana kwa kupitia viongozi wenu na chama chenu, mtaleta ofisini kwangu rasmi kwa ajili ya utekelezaji. Mimi niwashukuru, nisema hiki kikao ni kifupi na lazima muende mkafanye kazi. Hapa hatuja kupiga maneno, tumeongea changamoto, tumezibeba. Zile za kutolea maelezo nimeshatolea maelezo. Sasa nyinyi ruksa, nendeni, kikao hiki nimeshakifunga. Nendeni mkafanye kazi, mpendane. Sitaki kusikia kuna uhalifu, sitaki kusikia mnafarakana, sitaki kusikia mnagombana. Tumeelewana eh? Asanteni sana.